Polisi nchini Kenya wamewekwa kwenye mizani kufuatia madai ya kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kutekeleza marufuku ya kutotoka nje katika juhudi za serikali kuzuia kuenea kwa virusi hatari vya corona. Mtu mmoja anaripotiwa kufariki kutokana na maumivu aliyoyapata alipopigwa na polisi waliomkuta akiwa nje nyakati za marufuku. Aidha, mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 13 anaarifiwa kupoteza maisha baada ya kupigwa risasi tumboni mtaani Kiamaiko, Nairobi, Jumatatu siku akicheza na wenzake. Tumezungumza na mchanganuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali kubaini ukweli wa haya yote. Musamali, unafikiria kuwa polisi wamewajibika ipasavyo katika kutekeleza marufuku ya kutotoka nje?
Kuwajibika wamewajibika, maanake tunaona barabarani wakiwa wameshika doria na kuhakikisha kwamba wananchi hawavunji hiyo amri ya kutotoka nje ambayo ilitolewa na serikali na Rais Uhuru Kenyatta ili kupunguza uenezaji wa hivi virusi vya corona.
Unazungumzia vipi tuhuma kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wametumia nguvu kupita kiasi wakati wa kutekeleza marufuku hii?
Kwa kweli nimeona video ambavyo zimesambaa mitandaoni na nimeona polisi wakitumia nguvu dhidi ya wananchi, hasa video ambayo ilileta wasiwasi zaidi ni video ambayo ilikuwa kule Mombasa, manake polisi walitumia vitoa machozi, wakatumia bakora kuwapiga wananchi lisali moja masaa mawili kabla ya ule muda ambao ulikuwa umepewa na serikali ya kwamba wananchi wanatakana wawe ndani ya nyumba zao na wapatikani katika mitaa. Na pia nimeona video zingine kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini ambapo kuna lalama kwamba wananchi, polisi kwa kweli wanatumia nguvu, na pia mimi naunga mkono na kusema kwamba nguvu ambazo tumeshuhudia zikitumiwa na polisi zinapita kiasi. Na kumbuka hali tunayokabiliana naye hivi sasa si hali ya kiusalama, si utovu wa usalama, bali ni tatizo la kiafya, na mbinu ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba wananchi wanatii ile amri ya kutotoka nje ni tofauti sana katika wakati ambao tunakabiliana nao hivi sasa.
Na unahisi kwamba polisi hawakuwa na budi ila kutumia nguvu ili kuwalazimisha wananchi kuwa manyumbani mwao?
Kwa wakati wote hakuna sababu za kutosha ambazo tunaweza sema zipo za kufanya polisi watumie nguvu, lakini inatakikana wafanye kazi kwa mujibu wa sheria ambazo zipo na kufuata mwelekezo ambao uko katika katiba ya Kenya na katika ile police service standing order za polisi, ni wakati gani afisa anafaa kutumia nguvu, na mizani hatuna ambayo tunaweza sema ya kwamba ni nguvu kupita kiasi ama ni nguvu kutokupita kiasi. Manake polisi wanaruhusiwa kisheria kutumia hadi risasi ikiwa hali itahitaji wao kutumia risasi, na hatuwezi sema kwamba Wakenya ni vichwa ngumu. Kumbuka Felix, ni kwamba si hii ndio mara ya kwanza baada ya mwaka 1982 ndipo tulikuwa na amri ya kutotoka nje ambayo iliwahi kushika taifa nzima, lakini hivi karibuni tumekuwa na hali kama hizo katika maeneo kama vile ya Lamu, maeneo kama vile Mount Elgon, lakini sasa ni kwamba ni taifa nzima ambapo amri imetolewa kutotoka nje. Na kumbuka kizazi ambacho tunacho hivi sasa, wengi ni vijana ambao hawakuwa kwa mwaka wa 1982. Nafikiri hata wewe mwenyewe huku kwako, huyo ndio wakati wa mwisho ambapo tulikuwa na amri kama hii. Na kwa hivyo mbinu ambayo ingefaa kutumika hapa sio mbinu ya kutumia nguvu, bali ni mbinu ya kuwafunza wananchi sababu ya wao kutii amri, kueleza janga ambalo tunakabiliana nao, kueleza msisimko ambao tuko nao hivi sasa, na wananchi waweze kuelewa kwamba sisi zote tuko katika hii hali, na wao kutia amri kutasaidia taifa hili kutokuwa na maambukizi zaidi. Manake mpaka hivi sasa tuko na maambukizi 50 na hali ilivyo hivi sasa ni hali tete, na kwa hivyo wananchi wanafaa kuraiwa na kuzungumziwa na kuelezwa kwamba ni vema wao kutia amri ya kutoka nje, lakini si kwa kutumia nguvu ama kutumia bakora. Nafikiri hicho ni kinyume cha sheria na hatua zafaa kuchukuliwa na vitengo vya umma ama vyombo vya dola ambavyo vinahusika.
Ukizungumzia kuhusu vyombo vya dola, najua lazima unamaanisha tume ama mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa maafisa polisi, nazungumzia IPOA. Unaamini kwamba IPOA itachunguza na kuwachukulia hatua maafisa husika?
Tayari nimekuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa IPOA Bi Ann Makori, Na amesema ya kwamba hatua zitachukuliwa na tayari wamefungua uchunguzi kuhusiana na kukabiliana na maafisa ambao walikiuka sheria wakati wa utekelezaji wa hii amri ya kutotoka nje. Na tayari naona kwamba yule afisa ambaye alimwadhibu mwandishi wa habari kule Mombasa amesimamishwa kazi. Na nafikiri hii ndio njia ambayo yafaa tuzingatie na tufuatilie, manake kuwapiga wananchi peke yake hakuwezi kuzuia uenezaji wa hivi virusi vya corona.
Mwisho tu, tabia za wananchi wakati wa marufuku kama hii zafaa kuwa zipi, Bwana Musamali?
Nafikiri jambo la mno hapa la msingi ni kwamba wananchi wawe na wafahamu ya kwamba hili ni janga ambalo linakumba ulimwengu mzima, si Kenya peke yake. Na tukifuata vielekezo ambavyo tumepewa na serikali, tunaweza kupunguza ama kuzuia kabisa maenezi ya virusi hivi katika taifa la Kenya. Na kwa hivyo wananchi ni lazima wafahamu ya kwamba si kupenda kwa serikali kwamba ile amri itolewe, lakini ni kwa sababu ya uzuri wa taifa kwamba wananchi waketi ndani ili waweze kuzuia kuambukizwa na hivi virusi ambavyo vimesababisha maafa makubwa kwa mataifa kama vile Hispaniola, mataifa kama vile Italia, ambapo wao nafikiri katika hali ya kiafya unapata kwamba wana vifaa bora zaidi kuliko Kenya. Na hii jambo ikiwa ni kwamba hivi virusi vitaenea katika taifa letu, basi tutakuwa kuna maafa mengi, manake hatuko tayari kabisa kukabiliana na uenezi mkubwa wa hivi virusi. Kwa hivyo ni vema wananchi kutii amri ambazo zimetolewa na serikali ili waweze kujikinga kutokana na kuambukizwa kwa virusi hivi vya corona.
Naam, ni mchanganuzi wa masuala ya kiusalama George Musamali akizungumzia tabia ya maafisa wa polisi wakati wa kutekeleza marufuku ya kutotoka nje katika juhudi za serikali ya Kenya kudhibiti kuenea kwa virusi hatari vya corona. Naitwa Felix Asoha.